Nataka kuomba huyo mzee Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa president ya Kenya, yeye alikuwa na ndugu yetu na yeye hakutupatia hata kiti moja ya ministers. Yeye hatukupatia hata kiti moja ya ministers. Si ni kweli au si kweli? Alafu alikuwa anatundanganya ati atatupatia upresidency, na yeye alidanganya baba, na yeye hakutupatia. Si yeye alikuwa na nguvu yote ya kutupatia, na tulishinda uchaguzi iliibwa hapo kwa mkono yake, na yeye anaona na hakutusaidia. Kwa hivyo sasa tunamuomba atuache Uhuru, sisi tufanye vile tunataka sisi ODM, asiinterfere na sisi, awache kuinterfere na chama chetu, awache kuinterfere na members wetu, awache kuingilia mambo ya Azimio. Mambo ya Azimio, Azimio ilikuwa ni ODM, na hiyo ODM tulitoka wakati tulianza hii broad based arrangement na Ruto, tulitoka na hiyo Azimio ilikufa wakati huo. Lakini sasa tutafanya formality. Ilikuwa imebakia tu formality ya kuandika barua kidogo, alafu hiyo sasa tutafanya hiyo kuandika barua na tutatoka officially. Hiyo Azimio ikufe kabisa na izikwe milele na milele, ilale, izikwe milele na milele. Kwa hivyo ninaomba Uhuru Kenyatta atuache sisi tuendelee na mambo yetu. Mimi sitaendelea kushinda hiyo. Nimewashukuru na tutakuwa na NDC, National Delegates Conference, tarehe 20.